Ni Kristo na kufanana kwa kina Kristo awali. Kwenye maisha kuna mambo lazima kukubaliana nayo. Ulale. Mwendo umeumaliza.
Hatujui tukimbilie wapi, maana vinywa tumeviacha wazi. Twasema bye bye, maana umetuacha. Umepigana vita vizuri, sasa tunaachwa na pengo kubwa. Ni huzuni sana moyoni mwetu. Nenda salama.
Ee Bwana, nifundishe kuhesabu siku zangu, nijipatie moyo wa hekima. Duniani kuna mengi ya kuvunja moyo, hasa tunapopoteza tunaowapenda, na kwa kila jambo na majira yake, na wakati wa kucheka na wakati wa kulia. Katika yote tujipatie sifa njema, na bila kusahau kusudi la tuliko duniani. Shujaa nenda. Wewe ni shujaa, umevipiga vita vizuri na imani. Tuonane bandarini.
Kifo ni adui wa maisha yetu. Kila aliyeumbwa na Mungu lazima ataonja mauti. Imeandikwa tushukuru kwa kila jambo, maana ni mapenzi ya Mungu. Japo inauma, inaumiza, inasononesha. Ona baba analia, mama analia, kaka dada wanalia, watu wote wamejawa na simanzi. Ole wake mtu yule akatishaye maisha ya wengine. Siku inakuja utavuna ulichopanda.
Huzuni kwetu sisi tuliobaki, ila furaha ni tele kwa Wakristo, tukijua siku moja tutakutana huko. Oh, lale lale vyema peponi, hakika mwendo umeumaliza. Yelele, pumzika salama.
Wakati mwingine ni vigumu kuamini yaliyokukuta ndugu yangu. Ona simanzi imetawala, huzuni imetanda kwenye familia yako, jamii nzima inakulilia.
Yetu ni moja, umetuacha na huzuni. Mungu akulaze mahali pema peponi.
Amombe wane bityaka binoe onotolecha manga imona unge wetu watushika menge menge umtima batana mulwetele ule aleta byabele bino na byabele wakanose amombe wetu tata kebelecha mitema ye byatuta
Nabengela, nabengela, nabengela na wakristo. Nyalemona ubebatu nabengela.
Parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Wa kwanza kusikia ndiye atatangulia. Stefano kashaisikia hiyo.
Ni kweli mauti ipo na uzima